Yes, bwana inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana tuko na Urio Abdiel. Huyu bwana ni mlemavu, yeye hana mikono wala hana miguu, lakini ana uwezo mkubwa ambao Mungu amempa. Anachora, anaimba na ana vipaji tofauti tofauti pia kuigiza na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tutapiga naye story tujue mambo mengi sana kuhusiana na yeye, tujue anawezaje kufanya hivi vitu, anawezaje kuchora na hali hana mikono, na anawezaje kuimba na anajisikiaje kuwa hivyo, jamii inamchukuliaje na vitu kama hivyo. Mimi nimevalishwa na Big One Classic Wear. Tuko na Urio, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Bwana kwanza Urio, labda tunatamani kufahamu historia yako kwa ufupi tu. Wewe ni mzaliwa wa wapi, ulitokea wapi na Dar es Salaam umefikaje na unafanya shughuli gani labda?
Bwana, mimi ni mzaliwa wa Moshi, ni Mchaga kutoka Kilimanjaro, Machame, lakini nyumbani kwetu ni Arusha, maji ya chai. Na kiufupi mimi nimezaliwa hivi unavyoniona, sio kwamba ni ajali, na namshukuru Mwenyezi Mungu na vipaji ambavyo ninavyo, kuimba, kuchora picha mbalimbali, ramani za nyumba, picha, lakini kiufupi na kuigiza filamu, lakini kitu ambacho sijakipata ni support.
Labda tuelezee safari yako ya, kwa sababu ni mzaliwa wa, umesema ni Kilimanjaro, si ndio? Safari yako ya kutoka Kilimanjaro kuja Dar es Salaam ilikuwaje? Na nini ambacho kilikutoa hasa kutoka kule Kilimanjaro mpaka kuja Dar es Salaam?
Nilikuja Dar es Salaam kwa sababu ninapenda sana muziki. Nilipokuja Dar es Salaam ilikuwa mwaka 2009. Nikaona nitakuwa karibu na media, kwa hiyo ni rahisi kutoka. Kumbe kile nilichokuwa nakiwaza kwamba nikiwa Dar es Salaam, nikiwa Arusha nachelewa kutoka, kuja niende Dar es Salaam, na ikawa ni kitu tofauti kigumu, kwa sababu nimetengeneza nyimbo nyingi, nimejaribu kupeleka radio, yaba nyimbo itachezwa siku mbili. Ni nzuri nyimbo, unaambiwa ni nzuri, lakini ile kukosa management ya mwongozo na support. Kwa hiyo unakuta nyimbo inachezwa labda siku mbili au wiki au wiki mbili, watu wanaipenda, bwana Perfect unajua kuimba, maana jina langu la kisanii naitwa Perfect. Perfect unajua kuimba, una kipaji, lakini mwisho wa siku nasikia kimya. Wananchi wananisupport, lakini kukosa management ndio kitu kikubwa ambacho ndio tatizo.
Mpaka sasa hivi labda una kazi ngapi za muziki ambazo ziko tayari? Kama ni video ama ni audio, ngapi ambazo ziko tayari?
Nina video moja ambayo inaitwa Ulemavu Wangu, nimefanyia Mo Record Mwanza, ambayo inaelezea maisha yangu, na pia nina nyimbo audio ambazo nazikubali tatu ambazo ziko vizuri, ziko tatu.
Na ushazipeleka labda kwenye media tofauti tofauti zinachezwa?
Video sijai kupeleka popote, ila audio nishai kupeleka, na nyimbo yangu moja inaitwa Show ya watu wenye vitambi, nishai kupeleka kwa Dijalo Warungu. Dijalo Warungu anaijua, ishai kuchezwa, wananchi wakaikubali, wakasema kwamba naweza, na naamini naweza kwa sababu mimi naweza kubadilika, nafanya R&B, hip hop, raga, nabadilika. Kwa hiyo nikiimba nyimbo hii moja, nikiimba nyingine huwezi kujua kama ni mimi, nabadilika.
Wapo ambao wana ulemavu pengine kama wewe ama labda wengine wamekuzidi wewe. Wao wako wamejitengenezea maisha yao kwamba mimi nitaomba, sina uwezo, sina cha kufanya. Wewe una kipaji na unafanya vitu vingi. Labda hebu tuambie, ni shughuli ipi ambayo unafanya wewe ambayo inakuingizia kipato, pengine kipato ambacho kinakusaidia wewe kukimu mahitaji yako kama kula, kuvaa na vitu kama hivyo?
Kiufupi mpaka dakika hii sawa, nina familia na shughuli ambayo inaniingizia kipato. Wakati mwingine naweza nikanunua labda makava ya simu au sendo ziza 2500, nikaenda mahali nikauza 3000, umeona. Kwa hiyo naishi kiufupi, sina maisha maalum, naishi kiujanja, kutokana na mke, umeona, na mtoto mmoja. Mwenyezi Mungu amjalie mke wangu, maana kajifungua juzi, ndo wiki ya 3 sasa hivi. Kwa hiyo na mtoto na mke na familia kiufupi, lakini kiujumla naishi yani kutumia akili. Sio kwamba naishi kwa ajili ya kusema nikakae barabarani muombe mtu, hapana. Sometimes nazidiwa, lakini kiufupi yani naishi yani mwenyewe sijui yani. Niseme kwa ajili ya Mungu. Lakini huku nikiwa na vipaji.
Mke wako labda yeye ni mlemavu kama wewe, yuko sawa mzima tu?
Mke wangu ni mzima na ni kisu, ni mzima, ni kisu vizuri mno. Yaani kwamba ni mtoto mzuri ambaye katokea kunipenda, ana miguu yake na mikono. Na ni mzuri yani huwezi kuamini.
Ilikuwaje kwaje mkakutana na ilikuwaje ikawa rahisi kwake kukukubali kwa namna ambavyo wewe ulivyo?
Kiufupi nilipewa namba na ndugu yake ambaye ni mlemavu mwenzangu. Tulikutana kwenye kipindi fulani hivi kinaitwa Tanzania Walemavu Music Star Search, kilifanyika Mwanza, Mwaka 2010. Kile kipindi kilikutanisha walemavu kutoka kanda ya Ziwa, sehemu mbalimbali. Sasa kwa na rafiki yangu anaitwa MB Cool, anajiita King of Mara. Ni mlemavu yeye, kapooza miguu na mikono. Sasa nikamwambia bwana, mshikaji wangu hamna hapo nyumbani mchumba, mimi natafuta mke. Kumtania tu. Bwana tafuta mchumba kuoa, hamna mchumba. Akaniambia bwana kuna huyu, chukua namba. Basi mimi alivyonipa namba nikajaribu kupiga ile namba. Kupiga ile namba nashangaa mtauti mtoto vipi? Safi. Akaitikia bwana mimi naitwa URIO:MLEMAVU, sina mikono wala miguu. Na hapa mimi nishakupenda, sikujui unijui. Je, uko tayari? Oh bwana ngoja nikufikirie. Akaacha hadi saa 10. Kakaa hadi saa 10, ngoja nikufikirie. Basi baada ya muda nikaenda mimi msikitini. Bwana msikitini usali, nilipotoka narudi ananiambia bwana, mimi niko tayari kuolewa na wewe. Nikamwambia hamna, jifikirie tena, nakupa nusu saa. Kwa sababu nishaumizwa sana. Nikamuuliza kwanza Dar es Salaam wewe unapafahamu upajui? Akaniambia mimi napajua kwa sababu mimi sio mshamba wa jiji. Nikamwambia sawa, wewe ambaye sio mshamba wa jiji ndo mzuri. Kwa hiyo basi baadaye akaniambia bwana, nimekupa jibu langu bwana, mimi sitakuumiza, nitakuja nitaishi na wewe. Kiufupi ndo nikatuma nauli, akaja nikaishi naye. Baadaye nikafuata process za kujua ndugu zake, mpaka leo ninaye mke wangu.
Una ndoa
Ya tuna ndoa, tumefunga ndoa ya Kiislamu.
ya Kiislamu? Bwana hongera sana.
Asante sana.
Okay, na wazazi wako wana support vipi kitu ambacho unakifanya, ama ndugu zako wewe wa karibu wana support nini kitu ambacho unakifanya? Wanakusupport vipi katika kitu ambacho unafanya?
Kitu kama kuwa na mke.
Not kuwa na mke tu, familia labda, kazi zako za kuigiza, talent yako ya kuchora, familia yako inakusupport vipi yani? Una ukaribu wako na familia yako iko ukoje?
Yaani ukaribu wangu na familia uko vizuri, wananiangalia. Sababu familia yangu tuseme kiufupi, familia ujue kwa sasa hivi familia ni wale watu ambao wanakuzunguka wale wa karibu. Sasa ndugu zangu kama ndugu zangu tuseme hawana ule, sijana ule ndugu wa karibu mwenye ule uwezo kisana usema kwamba labda ana miradi yake, yaani ana kazi ya muhimu maalum, labda akatoa support, hapana. Kiufupi familia yangu inanisupport, inajua kabisa ndugu yao nina kipaji na naweza. Ila kiufupi kwamba wananipa ushauri, wananipa moyo na mimi sikati tamaa, ndio kitu kama hicho.
Unajua kwa mtu mwingine ambaye akikutazama hivi na namna ambavyo unaelezea kwamba una mke una mtoto, anashangaa. Bwana huyu jamaa kawezaje kuwa na mke na mtoto? Labda katika ile process ya kutafuta mtoto, huyu jamaa huyu anawezaje kufanya lile tendo? Hebu uelezee kifupi tu, vipi?
Hilo tendo halielezeki. Yaani hilo tendo mpaka ushuhudie. Kwa sababu hilo tendo yani nalifanya hata nikiwa pale nakuwa mzima zaidi yani. Na yeye najiona kama naota miguu na mikono, nakuwa mzima vibaya mno yani.
Unakuwa vizuri zaidi
Vizuri vibaya mno yani. Yaani hata kama nimefunga mlango kibisha hodi siitiki. Sasa nakuwa mzima vibaya mno.
au sio? Sawa sawa. Labda kitu gani ambacho unatamani Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi wakufanyie kutokana na hali yako ulivyo? Unatamani kupata support ya aina gani?
Kiukweli natamani nipate support ya kunisaidia niwe na ofisi na ni, au kama mtu unishika basi anishike katika upande wa muziki, kwa sababu mimi hapa nilipo ninaimba, ninacheza. Umeona hicho kipaji ninacho. Sio kwamba eti kwa sababu nimekaa kwenye wheelchair hapa ndio hivi nimekaa kama nimeganda kama sumaku, hapana. Nina uwezo wa kuimba, wa kucheza, yaani na uwezo wa kumovement hata chini, kutembea, kupiga saraka. Yaani mambo mengi nafanya. So kwa sababu nimekaa hivi mtu akafikiri ndio nakaa hivi, hapana.
Unahitaji support ya mtu kama tokea management na vitu kama hivyo.
Yeah, nipewe support, labda nyimbo zangu zichezwe video, nifanyiwe video. Yaani kiufupi nahitaji na mimi nipate maisha pia. Sio kwamba niishie labda kuwa tegemezi, sipendi kuwa tegemezi.
Msanii gani ambaye anakuinspire na katika kipaji chako cha kuimba unatamani ungekuwa kama yeye?
Kiukweli yani sana sana mimi nasema ukweli. Natamani sana kuwa kama Diamond. Sio kwamba kwa sababu niko Wasafi TV labda naongea hivyo, hapana. Sio kwamba sababu niko Wasafi TV ndio maana nasema hivyo, hapana. Natamani sana kuwa kama Diamond. Na nishakutana sana na Mose Iyobo wakiwa kule Sinza mapambano kule. Nilikuwa mara nyingi nakuja ofisini kwa Diamond ili nifanye hata kuonana naye, hata nipewe hata ushauri tu jinsi ya kufanya, kwa sababu nakubali sana kazi zake na napenda niwe kama yeye. Kwa sababu pia nakumbuka mwanzo pia Diamond naye kateseka kutoka. Kwa hiyo najua kwenye kutoka lazima mtu unateseka, mtu anapitia changamoto nyingi, mambo mengi. Kwa hiyo natamani niwe kama yeye.
Ili pia ndoto, kwa sababu ndoto zake zishatimia. Alitamani awe msanii mkubwa, ajulikane dunia nzima, anajulikana. Kwa hiyo na mimi natamani niwe kama yeye, na naamini iko siku nitakuwa kama yeye.
Mimi natumaini pia utakuwa kama yeye.
Nitakuwa kama yeye.
Poa poa bwana.
Poa.
Bwana, tulikuwa na URIO:MLMAVU, kama unavyomwona huyu ni mlemavu, hana mikono wala hana miguu, lakini ana uwezo wa kuchora na kipaji kikubwa. Sasa mimi nataka yeye URIO:MLMAVU atuonyeshe maajabu yake hapa. Aliniambia bwana, mimi niletee peni na karatasi alafu nikuonyeshe. Lakini swali ambalo nililomuuliza ni kwamba nakuletea peni, peni hauwezi kufuta ukichora. Ukikosea je? Akaniambia mimi sijawahi kukosea, nachora bila kukosea. Nataka tuone ambacho anakifanya URIO:MLMAVU hapa leo kwenye kuchora fresh. Yes, bana ameshakamilisha kuchora bwana URIO:MLMAVU. Hii unavyoiona ni ramani ya nyumba, na kama unavyoona hapa imeandikwa WCB House Talent, au sio bwana? WCB Talent. Hii ni ramani ya nyumba. Yeye anachora ramani nyingi sana, na kwa maelezo yake amesema muda mwingine anatumia hata mwezi mzima kuchora ramani ya nyumba na majengo mbalimbali, lakini hii ameifanya tu kwa haraka haraka, na kama unavyoona hapa ametumia peni na hajakosea, hajafuta mahali popote. Hiki ni kipaji kikubwa sana kutoka kwa ndugu yetu URIO:MLMAVU. Sasa mimi nataka nifahamu kwako URIO:MLMAVU, unachora ramani za majengo. Tukitaka kukupata labda, mimi nataka unichoree ramani ya nyumba yangu, unakupataje?
Mimi napatikana Mbezi kwa Msuguri, maeneo ya Singida, Msingi wa Singida huko ndo nyumbani kwangu ambako naishi. Lakini kiufupi kwa sababu nilipata mtihani mmoja, simu yangu imeibiwa. Kwa hiyo kurudisha namba yangu sina kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo ndo nilifanya process ya kitambulisho cha taifa ili nirudishe namba yangu. So sina ambayo inasajili kwa alama ya vidole. Shawapigia kauliza, bwana mimi nasajili vipi kwa alama ya vidole wakati vidole sina? Kwa hiyo akaniambia niende NIDA kwa jinsi watanielekeza. Kwa hiyo kifupi ukitaka kunipata kwa sasa hivi namba ya simu labda utumie mdogo wangu, nitawachia namba ya mdogo wangu ya simu. Alafu pia zeni mwanzo kuachia namba ya mdogo wangu ya simu. Napatikana kwa Msuguri, Msingi wa Singida, maeneo ya Mbezi kwa ya Kimara.
Haya bwana URIO:MLMAVU, lakini ana licha ya kuwa na kipaji cha kuchora na kipaji cha kuimba. Mimi nataka tukusikie URIO:MLMAVU, kweli unajua kuimba? Utafikia ndoto za Diamond, uko vizuri, tukusikie URIO:MLMAVU.
Okay, wewe unataka niimbe labda staili gani?
Yoyote ile ambayo unaimudu.
Okay, kuna nyimbo yangu moja inaitwa Tumbo ambayo nilifanya Mwanza. Sijaichukua hiyo kazi lakini nasikia kwamba ishaisha, iko Mwanza. Inaitwa Tumbo. Tumbo mbona koluna nitesa, sababu najua sina pesa. Tumbo mbona koluna nitesa, sababu najua kweli mimi sina pesa. Tumbo mbona koluna nitesa, sababu najua sina pesa. Tumbo mbona koluna nitesa, sababu najua kweli mimi sina pesa. Tumbo, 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 mbona koluna nitesa. Tumbo, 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 sababu najua sina pesa. Tumbo, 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 mbona koluna nitesa. Tumbo, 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 sababu najua sina pesa. Tumbo menifanya nigombane na ndugu mimi na majirani. Tumbo menifanya nigombane na yule mgosi wa pale dukani. Kila siku kukopa mchele ili watoto wangu wakale, kwa sababu yako wewe. Tumbo, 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 tumbo.
Ndio hivyo tu.
Bwana, hatari sana. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha, lakini pia unaweza kumfollow kameramani wangu @bobsitz kwenye Instagram yake, au sio bwana? Nimevalishwa na Big One Classic Wear kutoka Mbezi Mwisho. Wametisha sana, t-shirt kali, track kali, kofia fulani hivi. Au sio? Mchaga OG.